Ni siku ya wamama. Siku ya wamama wana heshima kubwa. Kabla sijaanza kuhubiri, nataka niseme angalau kidogo kwa dakika chache thamani ya wamama. Nyie huku msemi wamama, mnasema wabibi. Niseme kidogo, sisi kwetu ukisema bibi una maana ya nyanya. Kwa hiyo ukisema bibi yangu maana yake nyanya yangu. Kwa hiyo kama huyo ndio mke wako maana yake umeoa nyanya. Sisi tu mke tunamuita mke. Kwa hiyo niongee kidogo thamani ya wanawake. Thamani kubwa ya wanawake. Lakini kabla sijaongea nisome mistari toka Wagalatia. Sijui kama mnakielewa na hicho kitabu. Maana Wakenya mnajidai wazungu wazungu. Wakati sisi tunajua nyie ni Waluhya tu, ni Wakikuyu tu, nyie ni Wakamba, msitutishe kwa lolote. Ni Wakisii kabisa, Wakisii. Lakini mnajidai wazungu mpaka kuongea mnabadilisha, mnaongelea kwenye pua. You know. Si tunajua we ni Mkamba tu. Hatukibadilisha nani, tunajua nyie ni Waluhya wa hapa hapa tu, ni Wakalenjin tunawajua. Wagalatia mlango ule wa 6 mstari ule wa 6 mpaka ule wa 10. Wagalatia mlango wa 6 mstari wa 6 mpaka ule wa 10. Wataalamu wetu wameshatuwekea. Anasema mwanafunzi na amshirikishe nani? Mwalimu wake katika mema yote. Msidanganyike, Mungu hafanyi nini? Hadhihakiwi. Kwa kuwa chochote apandacho mtu ndicho atakachofanyaje. Maana yeye apandaye kwa mwili wake, katika mwili wake atavuna nini? Uharibifu. Bali yeye apandaye kwa Roho, katika Roho atavuna uzima wa milele. Tena tusichoke katika kutenda mema, maana tutavuna kwa wakati wake tusipozimia roho. Kwa hiyo kadiri tupatavyo nafasi, na tuwatendee watu wote mema, na hasa jamaa ya waaminio. Amen. Sasa kabla sijaihubiri hii mstari, naomba mnipe tu dakika 5 ni appreciate kidogo habari ya wanawake. Kwa nini wako na siku special? Ingawa na sisi ya kwetu ipo, lakini haina nguvu sana. Yaani ipo ipo tu. Lakini kwa nini ya wamama ina nguvu? Unajua wanaume, si unaona hata kuitika kwenye shida. Wanaume, kama kuna zawadi Mungu alitupa ni hawa viumbe wanaitwa wanawake. Na ndio maana Mungu alipomwangalia Adamu, Biblia inasema akasema, hey, si vema kae peke yake, nitampa msaidizi. Kwa hiyo Mungu alitupa viumbe ambavyo mimi napenda kuviita hawa wamama ni magenius. Mungu aliwapa akili ya ziada. Wamama wamepewa akili. Ni vile tu wanaume wakati mwingine tunakuwa majeuri jeuri, lakini kiukweli akili ya mwanamke mwanaume huwezi kuifikia. Naongea ukweli, siwafurahishi kwa sababu ni siku yao. Mimi nimewaongezea cheo. Wamama na waita maprofesa.
Nawaita maprofesa kwa sababu hawa ndio walimu wetu wa kwanza. Kabla hujaenda kindergarten, hujaenda sijui primary, hujaenda wapi, lazima upite mikononi mwa profesa mama. Huyu ndio teacher wa kwanza ambaye anamfundisha mtoto kutoka miaka 0 mpaka na kuendelea. Na ndio maana Mungu aliwapa akili ya ziada wa mama hawa. Mama akishapata mtoto anakubali kuwa mwenda wazimu, kuwa kichaa kwa miaka zaidi ya 3 na kuendelea, ili katoto kaelewe. Kwa sababu huwezi kumlea mtoto ukiwa na akili timamu. Lazima uwe mental tatizo, yani uonekane kama kichaa kichaa hivi. Ndio maana unakuta mama anafurahi kuwa kichaa ili katoto kaelewe. Unakuta yuko peke yake na katoto, akawezi kusema, akawezi kufanya kitu, lakini anakaambia maneno magumu magumu. Anamwambia baba yako, you are daddy, yuko job, atarudi jioni, ata nini nini. Katoto kako kwenye baby show kako, lakini kanapewa taarifa. Wamama hawa ni hatari. Anaimba nyimbo hazina manoti ili katoto kajue, sema baba, sema daddy, daddy. Wewe unatoka kazini unakuta katoto kasa daddy, anaanza kuongea. Wewe mshukuru huyu profesa, mshukuru profesa huyu. Mungu amewapa akili nyingi majiniasi hawa. Ndio maana mwanamke, hata wataalamu wanasema ubongo wa mwanaume umegandama, umekakamaa hivi. Ubongo wa mwanamke una space. Ndio maana mwanamke ana uwezo wa kufanya vitu vitano at the same time na hakosei. Yaani muda huo huo ananyonyesha mtoto, nyonya, nyonya. Muda huo huo anakaanga mboga, anapika hapo muda huo huo. Muda huo huo anamsikiliza mume wake anasema kofi, kofi. Asema kofi, okay. Naleta, subiri kidogo, nyonya mwanangu. Wakati huo huo kuna katoto kametoka shule kanamwambia mama, daftari zimeisha, halafu kuna yere, kuna pesa ya hii, kuna hiki. Anasema sawa mwanangu, sawa, tutakupa, tutakununulia, wala usijali, nyonya, nyonya. Kofi nakuja. Yaani kwa wakati mmoja. Lakini sio mwanaume. Mwanaume ana one channel. Akiwa anaangalia taarifa ni news. Usimsemeshe watoto, amalize kwanza hii. Sisi hatuwezi. Ndio maana tunapofundisha mambo ya marriage ni rahisi kujua mme wako ameanza kwenda na mipango ya kando. Kwa sababu mwanaume hawezi kupenda wanawake wawili kwa wakati mmoja. Akihamia mpango wa kando, wewe utaisoma namba, mawazo yote yako huku. Lakini wamama hawa ni genius. Anaweza kawapanga wanaume watano na msifahamiane. Na anaweza katuma message bila kukosea. Hizi za rent hazikosei, ziko zinaenda kwa mtu muhusika. Hizi za nini hazikosei, hizi za saruni, hizi za nini. Wamama wako smart. Ndio maana wanalea watoto smart. Mungu ametupa watu smart sana. Lazima uappreciate mke wako. Lazima uappreciate vitu anavyovifanya pale nyumbani. Wewe baba huwezi. Huwezi. Wakati mwingine unamuona mke wako wa kawaida ni kwa sababu hujachukua muda kuangalia thamani yake, vitu anavyovifanya hapo nyumbani. Unamdharau dharau tu, lakini anafanya mambo makubwa ambayo wewe huwezi. Fikiria mama anatunza mtoto kwenye tumbo lake miezi 9.
Mtoto anageuza wakati mwingine tumbo la mama gym. Anafanya mazoezi, anapiga nini, lakini baba huoni yote hiyo. Ndio maana wakati mwingine anasema kuna wanaume wana roho ya kikatili. Mungu na akuponye. Mama, tumbo liko hivi, unataka kupelekea maji bafuni. Tumbo liko hivi, unataka kusongea ugali. Tumbo liko hivi, unamwamrisha hey, hey, hey. Mama naenda, yuko 2 in 1. Huwezi hata kuwa na huruma kabisa. Kwa hiyo wamama, Mungu ametupa ni viumbe ambao tumepewa zawadi. Ni zawadi. Wababa tuwe na macho ya kuona thamani ya wake zetu, thamani ya mama zetu. Ni watu muhimu sana, wamefanya mambo makubwa katikati ya maisha yetu. Jamaa mmoja alikuja kwangu akaniambia, mchungaji, naomba uniombee. Nikasema shida gani? Akasema mke wangu ni mzigo kabisa. Nikamwambia mke wako ni mzigo? Unamaanisha nini? Hana shughuli yoyote, anakula tu. Nikamwambia mna watoto wangapi? Watano. Nikasema hao watoto watano wote umebeba mimba wewe, pregnant, umeenda clinic, hospital, umeenda leba, umejifungua mwenyewe, umenyonyesha. Akasema kwani wanaume tunabebaga mimba? Nikasema kumbe nani aliyebeba? Mke wangu. Aliyekwenda kliniki na nini? Mke wangu. Aliyekwenda leba? Mke wangu. Aliyenyonyesha watoto? Mke wangu. Anayewafulia nguo? Mke wangu. Anayewapikia? Mke wangu. Yaani akawa naimba tu hiyo chorus, mke wangu, mke wangu, mke wangu. Alafu sasa nikamwambia, mbona hakuna mahali unasema mimi, mimi? Yaani kila kitu mke wangu, mke wangu. Nikamuuliza sasa hapo mzigo ni nani? Yaani wewe unajiona wa maana kwa sababu ya hivyo vihela vyako vidogo vidogo unavyomwachia mama hapo nyumbani. Ukiacha buku nani 1000 unajiona umefanya mambo ya maana. Ukiacha 2000 unajiona umefanya mambo ya maana. Paka unasema familia imenilemea. Nikamwambia Mungu akufungua akili. Akasema mpaka hapo nimefunguliwa. Nikasema wamama hawa tuwaheshimu. Usimdharau mkeo. Mwingine akamfukuza mke wake, akasema ondoka kwa sababu umechelewa kunipikia chakula. Yaani mama amempikia miaka yote. Lunch moja anamtimua hapo nyumbani. Akamwachia vitoto tutoto tudogo tudogo tu. Kabla mama hajafika mbali, tutoto tukamfanyia advertise. Kale katoto kamwisho kakamuita daddy nini? Tayari. Tayari nini? Huku. Kwenda kukaangalia katoto kamechafuka, kamekata keki. Baba anabadilisha sura. Katoto kanasema, baba unalia nini? Why are you crying? Sasa hapana, mimi silii. Sasa unalia, kumbe amebadilika sura alivyoona. Katoto akajazoea, katoto kamezoea mama nakaosha, wanacheka, wanaimba nyimbo, mama nakaosha huko anasema jugu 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 jugu. Sasa katoto kanajiuliza, huyu anayenisafisha yukoje leo? Nimefanya la ajabu lipi? Katoto kengine ambako kamefuatia kaliona mdogo wake amefaidi kuogeshwa na baba yake. Na kenyewe kakamuita kwa mbali, daddy. Akasema nini? Akasema na mimi na Akamwambia wewe, wewe, wewe. Sasa unamzuia mtoto kitu gani? Si wewe ulisema uoni kazi anayoifanya mama hapo nyumbani? Jamaa akaona huu mtihani hauwezi. Kakusanya watoto kapakia kwenye tukutuku, fukuzia mama. Alipomkuta akasema my wife, I was joking. Akasema mimi nilikuwa natania. Yaani wewe unafikiri kweli mimi nikufukuze nitakuwa mwenda wazimu? Kwa nini nikufukuze? Wewe ni mtu wa maana. Nilikuwa natania. Ameonja joto la jiwe. Baba, tu appreciate viumbe hawa. Mungu ametupa kama zawadi. Hebu mfanye mke wako asikie fahari kuwa na wewe. Aone kabisa na yeye umetambua thamani yake. Nilikuwa nafundisha mahali semina ya ndoa. Nikasema wanawake hawataki vitu vingi sana. Mwanamke anachokitaka ni attention.
Nyumbani. Yaani anataka tu akuone unajua kwamba yupo. Ndio maana kuna wakati mama anaweza akakwambia my husband, nini? Kichwa kinafanyaje? Kinauma. Sio kwamba anajua we ni daktari au we unauza dawa, lakini anataka attention. Anataka uende pale ushike kichwa useme oh, kweli kinauma. Kimekwanza sanga usiku. Oh, tonight. Ukimshika shika hivi, nikupe na maji unywe kidogo. Ukampa kabisa akanywa na maji, ondoka. Unakuta huyu ameinuka kitandani, huyu anaendelea na shughuli zake, anapiga deki, anapika. Usimkumbushe tena habari za kichwa. Kichwa kimeisha. Alichokuwa anataka attention. Anataka hata unapo drive gari usilione gari la thamani kuliko yeye. Hata kukiendesha kidogo, ukifika kwa jamu unamwangalia, unamgusa, upo, uko sawa? Anataka, yani hataki, yani wewe una concentrate na usukani na ile nani tu. Anataka wakati mwingine unamshika kwenye bega, my wife, uko sawa? Niko sawa. Yani mnaenda hata mkiwa nyumbani amepakua chakula, uguse tu kidogo sahani yake, kama vile unaitengeneza, izungushe tu kidogo hapo hapo, aone kama umemjali. Wanataka attention hawa watu, hawataki mambo mengi. Mwanaume unakaa hapo nyumbani utafikiri Boko Haram. Yaani unakaa hapo jitu katili, yani kama vile mama hayuko hapo, kama vile umuoni. Turudi kwenye mistari sasa, nihubiri. Happy Mother. Haya. Wamama mko sawa? Leo nani anapewa zawadi? Mnatupa nyie au sisi tunawapa? Kwa hiyo mnajiandaa zawadi kutoka kwa wangapi? Mama zao wako hai? Mama yako mzazi. Fanya kitu basi. Amen. Hata biskuti tu. Kama yuko mbali, tuma kahera kaingie kwenye simu yake. Umwambie mama, umeona? Ndio furaha yenu sasa wa mama, ndio siku ya wamama leo, nimekutumia kidogo hako. Tuma. Najua wako wengine hapa ni wachoyo, lakini jitahidi kidogo leo. Jikaze kidogo leo, mtumie kidogo mama yako. Ni kweli hata sura yako imekaa kichoyo choyo, lakini hebu jitahidi basi leo. Mtumie mama yako leo angalau. Hebu mwambie jirani yako, niombee jirani yako huyo. Mwambie mtume kidogo kwa mama yako. Na wengine mama yako alikufa, lakini kuna watu walikulea, kuna watu walikutunza. Tuma basi. Amen. Na wamama walivyo wa ajabu, waweza ukashangaa mke wako anatamani umpe zawadi wewe, wakati na wewe una mama yako. Ni siku ya wamama. Kwa hiyo ukimpa mama yule, ukimzawadia na mke wako pia sio mbaya. Amen. Sasa ngoja nihubiri kwa nusu saa hii. Nimesoma hii mistari ambayo Mtume Paulo analisihi kanisa la Galatia. Nitahubiri ule mstari wa 9 hasa. Anasema tusichoke katika kutenda nini? Maana tutavuna kwa wakati wake tusipozimia roho. Nataka nihubiri haya maneno. Tusichoke tusipozimia. Kwa sababu kama kuna kuchoka, maana yake kuna wachoshaji. Huwezi kuchoka bila wachoshaji. Kama kuna kuzimia, basi kuna wazimishaji. Kwa hiyo anaposema tusichoke katika kutenda mema, na anasema tutalipwa. Lakini leo nataka niache maswali machache kwenye kichwa chako. Kama Biblia inasema tutalipwa, kama Biblia inasema tutavikwa taji, kama Biblia inasema Baba atasema poleni wanangu, mimi nataka leo nifungue mawazo yako. Umewahi kujiuliza maswali haya? Ngoja leo nikuulize haya maswali alafu uyatafutie majibu. Nataka nifungue kichwa chako. Hivi ukisoma kitabu cha Isaya 25 mstari wa 8, anasema Kuna wakati Mungu atatufuta machozi. Umewahi kujiuliza maswali, utafutwa machozi ulioulizwa na nani? Umewahi kujiuliza haya maswali? Umewahi kujiuliza maswali kwamba kama Mungu atawapa watu taji? Hivi umewahi kujiuliza swali kwamba wewe unaweza ukawa sehemu ya mwenzako unaoishi naye kwenye familia kupewa taji kwa sababu ya kuvumilia kukaa na wewe uliyeshindikana, alafu akaishi na wewe mpaka kifo kitakapowatenga, alafu Mungu anamzawadia zawadi ya kuvumilia kukaa na wewe. Umewahi kujiuliza maswali? Biblia inasema kila mtu atabeba msalaba wake. Umewahi kujiuliza maswali kwamba kuna uwezekano kwenye hiyo familia mnayokaa, maana leo nahubiri mambo ya familia, maana leo si ni Mother's Day. Umewahi kujiuliza swali kwamba Yesu anaposema kila mtu atabeba msalaba wake, hivi umewahi kujiuliza msalaba wa mwenzako ni upi? Huenda wewe ukawa msalaba wa mwenzako, yaani mwenzako anabeba msalaba, wewe. Hapa kanisani tunasema kila mtu ainue matatizo yake kwa Bwana. Umewahi kujiuliza mume wako anainua matatizo gani? Umewahi kujiuliza mke wako matatizo gani anayolia hapa kanisani? Anaomba mpaka nalia, anaomba mpaka nakuja kutoa sadaka. Umewahi kujiuliza ni kitu gani kinampa pain kwenye moyo wake? Huenda wewe ndio msalaba wake. Huenda wewe ndio anayeteseka na wewe. Anaposema inua msalaba wako, beba matatizo yako, mpelekee Bwana. Yawezekana mke wako anasema matatizo yangu ni mume wangu, Baba namuinua kwako, namuleta kwako. Wakati unamuinua yeye na yeye anakuinua wewe. Kwa hiyo kuna watu kanisani wanainuana, kuna watu kanisani ni mzigo wa mwenzake kila mmoja, yani unageuka msalaba wa familia. Anasema tusichoke katika kutenda mema. Kwa nini tusichoke? Maana wapo wachoshaji. Na inawezekana wewe ndio mchoshaji wa mwenzako kwenye familia. Ngoja nikwambie, kinachotuumiza mioyo yetu siku zote kwenye familia. Nilikuwa nawaambia watu mahali fulani falsafa hii. Mwanadamu ni kiumbe ambaye anatamani sana kupata vitu vizuri hata kama yeye hayuko sawa. Yaani anataka kuoa mke ambaye yuko na tabia nzuri hata kama yeye mwanaume tabia zake mbaya. Mama anataka kuolewa na mwanaume mwenye tabia nzuri hata kama yeye tabia mbaya. Wazazi wanataka kuzaa watoto wenye akili hata kama wao walifeli standard 8. Lakini wawe na watoto wenye akili. Umewahi kumuona mzazi ambaye anamfokea mtoto wake amefeli wakati na yeye mwenyewe alifeli? Anamwambia mtoto, wewe ng'ombe kabisa. Mimi nawaambia huwezi kumuita mtoto wako ng'ombe. Kwa Kiswahili chako mtoto basi katakuwa kandama ambako kamezaliwa na nani? Na ng'ombe mkubwa. Yaani wewe uliferi standard 8, unamuita ng'ombe aliyeferi standard 4. Nani form 4. Sasa nani ng'ombe hapo? Yaani mwanadamu hata kama yeye hayuko sawa, anataka vitu vilivyo sawa. Ndio maana unakuta kijana, unamuuliza kijana kwa nini hujaoa? Anasema no, hili swala sio la kuenda haraka. Lazima nitulie, nipate binti ambaye yuko na viwango, binti aliye sawa, wakati yeye mwenyewe maisha yake ya hovyo. Anataka aoe mke sahihi wakati yeye sio sahihi. Ndio maana kuta mwanaume mlevi haoagi wanawake baa.
Unamuuliza kwa nini unataka wanawake wale? Anasema no, siwezi kuwa walevi hawa. Hawa walevi tunakunywa nao tu. Hawa sio wa kuoa. Anataka binti aliyetulia ambaye sio mlevi, ila olewe na mlevi. Umewahi kukutana na mwanaume ambaye ana mipango mingi ya kando ila anataka mke wake atulie? Yeye ahangaike na wa wenzake, wa kwake awe wa kwake mwenyewe. Mwanadamu ni kiumbe wa ajabu sana ambaye anataka vitu sahihi hata kama yeye sio sahihi. Ndio maana leo nimeona nikukumbushe mambo machache kwamba kuishi kwako maisha matakatifu utakuwa umetupunguzia mzigo wa kuishi na wewe. Yaani ukiishi maisha matakatifu, yani anayepata advantage sio Mungu peke yake, kwa sababu Mungu ukai naye, unakaa na sisi. Sisi ndio tutafaidi na uwepo wako. Ndio maana nilikuwa nawaambia watu wa ibada ya kwanza, kuna maandiko Yesu anamwambia Nikodemu, Injili ya Mathayo Yohana 3 mstari wa 3. Anasema mtu asiyezaliwa mara ya pili hawezi kuurithi nini? Ufalme wa Mungu. Sasa tunamuuliza Yesu, kama hawa wasiozaliwa mara ya pili hawana qualification za kuingia mbinguni, umewakataa kwamba hawatakiwi kuingia kule, hawafai mbinguni, kunataka watakatifu. Sasa hawa waliokataliwa mbinguni, rejected hao, sisi tutaishije nao? Kwa sababu huyu aliyekataliwa mbinguni ndio mume wa mtu, huyu aliyekataliwa mbinguni ndio mke wa mtu, huyu aliyekataliwa mbinguni ndio mtoto wa mtu. Yaani mbinguni wamesema hafai, alafu mimi ndio naishi na wewe. Huoni kama nateseka? Unamwonaje mwenzako ambaye unakaa naye pale kwenye familia, ni rejected au ni aliyekubalika? Unamwonaje mume wako? Unamwonaje mke wako? Unaonaje watoto wako wale walio pale? Unaonaje watu unaokaa nao, relatives ambao wako pale? Ni wale waliokubalika mbinguni au ni wale waliokataliwa? Unajua hakuna msalaba mzito kama kuishi na mtu aliyekataliwa mbinguni. Ndio maana tunapohubiri habari za kuokoka, habari ya kuzaliwa mara ya pili, habari ya kupokea salvation, tunamaanisha tunapokuhubiria wokovu, hatukuhubirii wokovu ili uende mbinguni. Niliwaambia mbinguni ni kwa baba yako. Kwa hiyo wewe kwenda mbinguni sisi haitutishi, lakini tunafaidika na wewe kama umeokoka, kama umezaliwa mara ya pili, umetupunguzia mzigo wa kuishi na wewe. Kwa sababu kuishi na mtu ambaye hajazaliwa mara ya pili ni shida. Umewahi kukaa na mama ambaye hajazaliwa mara ya pili, kisilani, yani makasiriko, yani hata vitu vidogo tu, hata kumwambia chumvi imezidi, amekasirika. Ungeoa wanaojua kupika, ungeoa wasio mna mkono wa chumvi, ungeoa. Sasa mama, tushinde kukwambia chumvi, amekasirika. Wengine wamezira kabisa, wamekasirika, wamechukia, hawezi kupanda hata magari ya waume zao. Kisa mume wake alimpigia honi. We ibada pe nakuja. Pe hey, I'm coming. Sasa si tuchelewe ibada kwa sababu ya sura yako. Kama sura imekataa, imekataa. Usifikiri ndo itabadilika kwenye sande moja tu. Umekaa hapo unachonga chonga, unaipaka paka, sura imekataa. Iache. Wai kanisa. By the way, unateseka nini? Mimi nilisha kuoa tayari. Unapoteza muda tu hapo kwenye kunani. Unafikiri nitakuoa mara ya pili? Mimi nilishakuoa tayari. Tuwai ibada. Tumepiga honi, unanipiga kelele, unaninyanyasa. Mimi kwetu hatukuwa na magari. Nilizoea matatu, nilizoea tukutuku. Nitarudi kwenye tukutuku zangu. Gari lako enda. Unazira. Halafu tuko hapa tunaimba, mtumishi wa Mungu yule ameenda kupumzika. Anatuimgoza hapa na praise, na wewe huko unachangamuka. Halafu umekuja na matatu, umezira kupanda gari ya mume wako. Umezira wewe kisilani, makasiriko.
Umemfanya mume wako sasa hatulii hapo nyumbani, maana naogopa. Kwa hiyo unakuta usiku yuko anasukuma karata, anacheza bao, anacheza si michezo, saa 2, saa 3, we wai nyumbani, nafundi kakuta amelala, makasiriko wangu. Hujazaliwa mara ya pili. Unawafanya wenzako wachoke na kuzimia kwa sababu ya miasira. Na huko hapa, hebu mwangalie huyo mama uliyekaa naye karibu. Si hata sura ya makasiriko huwa inaonekana tu. Yaani hata hivi nahubiri ameshabadilika sura. Lakini uzuri wake hunifanyi chochote. Mimi ninachotaka nikwambie, hebu rekebika, zaliwa mara ya pili, kombolewa, okolewa na Kristo, safishwa na damu yake, ili mwanaume mwenzetu apumzike. Sasa hivi Nairobi hapa baridi imeanza. Halafu leo nitawahubiria mpaka mkubali, kwa sababu hata nani imezima kabisa. Kwa hiyo hata sijui muda wangu naenda saa ngapi. Kwa leo mtahubiriwa mpaka basi. Sasa hivi hapa Nairobi kuna kabaridi, lakini kuna wanaume hata kuomba hayo maji ya moto ni shida. Anabaki tu anazunguka, yani leo leo naweza kulala bila kuoga. Kuna shida gani? Yani kuna baridi. Kwa hiyo ulikuwa unasemaje? Acha tu, maana sasa kupata maji ya moto itakuwa shida, acha tu. Mume wako anashindwa hata kuomba maji ya moto. Kama kuomba maji ya moto ni shida, unawaza nini? Nasema kama kuomba maji ya moto anazunguka. Mwangalie tena jirani yako, mwambie usiwaze tofauti. Mwambie jirani yako usiwaze tofauti na anachosema mchungaji. Mimi nimesema tu kama kuomba maji ya moto ni shida. Kwa hiyo chai, yaani watu wa Nairobi watu wana akili nyingi. Yaani kuna vitu ambavyo hata hujasema wao tayari wanaenda mbele hivi, tayari wameshaenda kwamba sasa. Kwa hiyo kuna wanaume wanateseka. Tusiposema hawa baba wataendelea kupata tabu. Ngoja nikwambie ukweli, wakati mwingi dunia iko upande wa wamama, wanaonewa, wananyanyaswa. Wewe wanaume ni siri. Ni vile wanaume hatuwezi kwenda police station kule kwamba polisi, nimekuja kuandika statement ya nini? My wife amefanyaje? Huu ni mwezi wa 3, hajafanya nini? Sasa nye yani nye mnajifanya mnaelewa kuliko mhubiri. Subiri kila neno nilitamke. Mimi ndio mwenye manani. Kwa nini mnaenda mbali? Kwa hiyo kuna tabu. Hao ni wababa ambao wananyanyasika lakini hawasemi. Wengine wako hapa unanyanyaswa na mke wako sana. Sasa wale ambao bahati mbaya sijui nzuri, mama awe na hela kuliko mume wake. Mwanaume utaitika abe, utakimbizwa humo ndani kama house boy. Yaani kila kitu anaamka asubuhi, hoya chai chai. Na uwezi, ana hela kukuzidi. Kuna wamama wanyanyasaji mpaka unatamani kumuombea kwamba Mungu, naomba ni kweli ulisema tubarikiwe, ila mwenzangu abarikiwe kidogo kuliko mimi kwa usalama wangu. Kwa sababu kuna wamama wakipata hela wana manyanyaso sana. Msione wanaume wengine wamezeeka kabla ya wakati wao, ni manyanyaso yaliyo kwenye nyumba zao. Hawasemi.
Mwanaume anajikaza tu za nyumbani, salama salama, we are doing fine, we are fine. Lakini kuna wanawake, wanaume wanakula makofi. Kuna wanaume wanapigwa. Kuna wanaume wananyimwa, wanaenda kula hotelini. Kuna wanaume wanalala kwenye sofa, hata chumbani anamfukuza. Kuna wanaume hawana sauti. Hivi naongea hapa, wananiombea kwamba mchungaji usimalize haraka, endelea. Maana unanisemea hata kama hayupo kwenye ibada, asikiliza online, nateseka. Nateseka na mama huyu. Kuna wamama ni hatari. Inawezekana hamjawahi kuambiwa maneno haya. Mimi ngoja nikupe live. Ndio maana Bishop amenileta hapa. Bishop ana wachungaji wa aina mbalimbali. Ana wachungaji wapole, ana wachungaji vichaa kama sisi. Ndio maana ameniachia kanisa, ameenda Zambia ili niwanyooshe akiwa hayupo. Sasa akirudi kesho muje mlete mashitaka kwamba ulituachia mhubiri, ametuambia nini, ametuambia maneno magumu. Bishop na hekima zake atasema, oh, mimi mwenyewe namfahamu kijana wangu yule, mumvumilie. Moyoni anasema safi. Maana kuna maneno Bishop hawezi kusema, ni baba yetu wote tumempelekea matatizo na matatizo, hawezi kusimama hapa aseme haya. Haya mengine ananiachia kichaa wake. Mwambie jirani yako atarudi tena, maana ni mtoto wa bishop. Atarudi tena hapa kutunyosha. Kwa hiyo kuna wamama ni hatari. Kuna wanaume wanapata tabu, hawasemi. Hata kija kwako mchungaji utasikia ombea familia yangu, familia yangu kwa ujumla, lakini pamoja na my wife. Shika hiyo sasa. Shika hiyo. Akishasema my wife, hapo hapo ndio point. Kuna mama wanateseka. Wamama unaendeleaje nyumbani? Mume wako anaisomaje namba? Ana enjoy mpaka natamani aongeze na ng'ombe nyumbani kwenu. Mbona wenyewe wamenuna hapa, wamebadilika sura? Haini hao ni wamama. Lakini wakati huo huo pia wako wamama wanaoteseka, wanaishi na wanaume ni maboko haramu, wakatili. Unajua kuna wanaume hata akili kidogo kwa mbali imeisha kabisa. Mwaikona mwanaume anapiga mke wake ngumi kabisa miaka hii ambayo hata ng'ombe jike halipigani na dume. Dume linasukumwa na jike, unakuta dume linaenda tu. Uliwahi kuona jogoo anapigana na tetea ile kuku jike? Hata wanyama wanakushinda akili, wanapiga mama. Halafu unasema nampiga kwa sababu hasikii. Wewe mbona usikii? Nawaambiaga wanaume, kama unatamani kupigana ngumi, uje kwa wanaume wenzako tukunyoshe. Unaenda kupiga mwanamke jikoni, unapiga mwanamke, yani unapiga mke kabisa, piga mwanaume kweli. Hey. Na mama ni wavumilivu, anapaka paka nani yake, kumbe amekula makofi. Unamuuliza nyumbani mnaendeleaje? Ah, we are okay, we are okay. Mtu amekupiga mpaka meno ya mbele yameenda. Unauliza hayo meno hapo? Oh, nilianguka, nilianguka. Kuna mama wana vifua vya kutunzia madhaifu ya mume wake, hawasemi. Lakini Biblia inasema tusichoke katika kutenda mema. Wako watu wanatuchosha. Unafanya mema pale kwenye familia, hayaoni. Wako watu wanafanya uzimie. Unafanya mema pale nyumbani, hayaoni. Mwisho unafika mahali unazimia kabisa. Nikisema hivi watu wengine hamnielewi. Kwa sababu gani? Unadanganyika Na uwepo wa ibada nzuri hapa tunavyoimba, paka unamwangalia mwenzako unaona kama malaika aliyechelewa kwenda juu, unamwangalia huyu kama unaona kama ni angel, unamuona. Lakini wafuatilie watu nyumbani kwao wanavyoteseka, fuatilia watu kwenye familia zao wanavyoteseka. Mimi nahubiri haya kwa uchungu kwa sababu nalalaga saa 6 saa 7 kufanya mashauri ya familia. Watu hawana amani. Hivi ninavyoongea message zinatiririka kwenye simu yangu, lakini ukiangalia zote malalamiko ya familia. Watu wanalalamika. Kuna watu wanatufuatia mitandaoni, wanakubaliana na mimi wanavyoteseka na ndoa zao, wanavyoteseka na watoto wao. Yaani walitarajia kuwa na watoto wema, watoto safi. Watoto wanazaliwa wavuta bangi, madawa ya kulevya, watoto walevi, wanabeba vitu kwa nyumba, ameuza redio, ameuza TV, lakini huna mahali pa kumpeleka, ni mtoto wako, unateseka naye. Alafu Biblia inasema tusichoke katika kutenda mema. Huyu mtoto wa aina hii nitakosaje kuchoka? Mtoto mnapiga kufuli, mnafunga, mnaroki mkiwa hapo hapo nyumbani. Unatoka chumbani krokocho, umekaa sebuleni. Ukitaka kwenda nje krokocho. Kwa sababu ukizembea kidogo, simu imeenda, redio imeenda, kitu gani kimeenda, lakini ni mtoto mko naye hapo nyumbani, na anaiba akawape madada kule. Alafu hawa ni watu tuko nao kwenye familia, sio tu kwenye familia, kanisani wapo. Hivi nahubiri uko hapa, unawatesa wazazi wako, unafanya familia yako ikae kwa mateso. Wazazi wakati mwingine wanalia, wanaamka mpaka usiku, baba saidia wanetu, saidia. Yaani wewe ndio uwe wa kutesa wazazi wako, baadaye tupambane na shetani tukapambane na wewe. Wazazi wamekupa kila kitu, wamekusomesha, umesoma mpaka university, walipata school fees kwa machozi, umemaliza, unafanya vitu vya kijinga. Tukihubiri namna hii mnatuambia mchungaji, wewe mchungaji atakuwa ametoka ushago, yani mchungaji mshamba, si vitu gani, dunia imebadilika, lazima tuenjoy. Huwezi kuenjoy kwa kutesa wazazi. Kuenjoy kitu gani? Wewe wanatafuta kazi, wewe ndio unakula mabangi, unakula madawa ya kulevya, umekuwa mlevi. Wazazi wamekosa amani. Kuna wazazi wako na pressure, sio kwa sababu ni wagonjwa, watoto wao wanawapa pressure. Na nikisema hivi useme mchungaji unahubiri maneno gani haya? Mimi niko online hapa nazungumza na maelfu na maelfu ya watu. Kama wewe uko salama, tulia. Kuna watu naongea nao, kuna watu niko nao online na washughulikia huko huko. Si nimewaambia hapa ile nani somo letu la juzi nimekuwa naangalia limetazama na watu 200,000 na kitu wamefuatilia online. Kwa hiyo nikisema hapa maneno mengine sio ya kwenu, naongea na watu walioko kule mbali. Wanasema ng'ombe anayepigwa ni aliye karibu na mchungaji, wakati anayechelewesha safari yuko mbele. Kwa na nyie mnapigwa hapa sio kwa sababu nyie ndio wenye kuhusika na mahubiri haya, ila kwa kuwa kuna watu wengine wananifuatia online, ngoja niseme nao. Amen. Lakini na wewe kama uko hapa na wewe ndio wale wale, na wewe pokea dozi hii ukiwa hapa hapa karibu. Mtu mmoja alinitumia message juzi, anasema mchungaji, huo unaongea na watu polepole, usitumie maneno magumu. Nikasema hivi, unavifahamu vichwa vya watu wa Nairobi wewe? Au unavisikia vichwa vya watu wa Nairobi? Unawaambia Vichwa vya watu wa Nairobi vinahitaji hama, vinahitaji nyundo, vinatakiwa nondo, vinatakiwa mawe ya kueleweka. Maana kuna vichwa vimepinda. Ukikihubiria tu yale maneno, pokea baraka, I receive, na mapombe yako.
Bwana kuonekania, I receive. Na hiyo mipango ya kando bado tu una receive. Vichwa vya watu wa Nairobi vinatakiwa wahubiri vichaa kama sisi, ambao na sisi vichwa vimepinda na wao vimepinda, tukutane kwa ulingo ili tunyoshane. Kama unafikiri nasema uongo, angalia kichwa cha jirani yako. Hicho ndio kichwa cha kusema wakati wa Galatia inaandikwa ulikuwa mwaka Paulo aliandika akiwa hicho. Hicho kinatakiwa nyundo. Hicho kinatakiwa kinyoshwe. Sababu mume wako wewe huwezi kusema naye. Mke wako wewe huwezi kusema naye. Nimekuja mimi baunsa wake ambaye simuogopi wala nini, ili familia yenu ikae kwa amani. Ndio target. Nilikuwa nasubiri mpige makofi niwaambie simama sasa. Simama, simepiga makofi. Profesa wangu aliniambia ukiona watu wameshangilia sio kama umeongea point, ila time is over. Inamisha kichwa chako nikuombee. Tafakari maneno tuliyoyahubiri mahali hapa.